Protecting marine environments may include exploring the immense opportunities for better recognizing and supporting conservation by local communities and private actors, and adopting new models for ocean stewardship that rewards sustainable actions by stakeholders, and it is imperative that government bodies and policymakers are involved in every step of the journey.
Bahari ikichafuka, imechafuka. Kwa hivyo, kwa Tanzania Bara hivi sasa tayari kuna mchakato wa pamoja wa kuundwa kwa sera na mikakati ya pamoja ya Jamhuri ya Muungano ambayo itajumuisha masuala yote na maslahi yote ya pande mbili za Muungano katika suala zima la uchumi wa buluu na usimamizi wa bahari. Itakuwa ni ushindi mkubwa wa Afrika Mashariki na kwa ulimwengu mzima.
Kitu ambacho ni muhimu kuzingatiwa ili kuhakikisha kwamba tunahifadhi maeneo yetu ya bahari kwa ukubwa na kwa uendelevu, lazima kuwepo na ushirikishwaji wa wadau. Wananchi lazima wawezeshwe waweze kushiriki vizuri kwenye kuamua jinsi gani ambavyo maeneo haya yanatakiwa kuhifadhiwa na jinsi gani ambavyo wataendelea kunufaika na rasilimali hizi ambazo zinapatikana katika maeneo hayo.
Our marine and coastal ecosystems are extremely valuable in terms of providing ecosystem services, with many people earning their livelihoods through them. Rather than depleting or polluting these resources, we must develop ways in which to harness and protect them.
Sisi kama Tanzania tutakuwa na manufaa makubwa sana kupitia huu uchumi wa bluu. Kwanza tutakuwa kiuchumi, pili tutakuwa kiutalii na tutatunza mazingira zaidi. Kwa hiyo na wakija watalii kwetu tutapata kipato kingi.
Sina budi ila niwashukuru wa IUCN wakiwa chini ya ufadhili wa Ireland kwa kutufadhili sisi wana Mapape, na pamoja na Wizara ya Uchumi wa Buluu kwa kutusaidia boti ya uvuvi wa Bahari Kuu.